Sijawahi kufanya semina ya mfululizo hapa kwenu Kisima cha Uzima. Sasa nayo maneno ambayo Bwana amenipa. Kwa wale waliokuwepo jana, nilisema sifa za Yesu kuwa mwokozi wa mtu mwenye dhambi, ili huyo mtu abadilishwe. Sifa hizo anazo Yesu, wala hapana nabii wala mtume mwenye sifa kama za Kristo. Tukasoma mistari kadhaa, ikasema Yesu sio nabii wa kawaida. Sasa kuna mstari michache tulisoma jana, nataka nieleze maelezo kidogo kabla ya kuendelea. Tulisoma Mwanzo 3:15 na Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Nataka nieleze maana ya kile kitabu kilichoandikwa ndani na nje. Wakati Adamu alipotenda dhambi, kulitokea jambo ambalo halikuwa la kawaida katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama. Yalitokea mavazi mapya. Mavazi ya nje yalikuwa ya majani. Angalia Biblia yako vizuri, kama uko rohoni mambo wakati mwingine hautaelewa. Mavazi ya kwanza ambayo Adamu alishona yeye na mkewe yalikuwa ni majani. Sasa Bwana akamwambia, toka leo nitaweka uadui kubwa sana kati yako wewe na uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke alikuwa ni Yesu. Ukisoma Mwanzo 49 mstari wa 9 mpaka 10 unamweleza Yesu kama simba wa kabila la Yuda. Sasa nini maana ya kitabu kilichoandikwa ndani na nje? Watu wengi wanafurahia sana leo ni Pasaka, ndio. Nini maana ya ndani na nje? Sikia, wakati Adamu ametenda dhambi, kilichotokea, kulitokea moyoni giza, nje kukawa na uhalali. Maandishi ya nje yanamaanisha shetani alipata uhalali wa kutawala mwanadamu mpaka alipotenda dhambi. Shetani akapata uhalali. Hakuna ambaye angemzuia tena shetani kumtawala mwanadamu kama mali yake, na hakuonekana katikati ya malaika wala wazee 24 aweze kukifungua kile kitabu, maana kilijaa mabaya. Ndani dhambi ilitawala ya kutisha. Maana yake ndani ya mwanadamu kulikuwa na giza, akahitajika mtu mmoja atakayepatikana afungue kile kitabu. Mbinguni hakuonekana wala malaika, isipokuwa alionekana mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Ndio maana Yesu ana sifa za kuwa Mwokozi wa mtu mwenye dhambi. Ukimwamini Yesu utatengenezwa upya. Kuna watu walikuwa ni walevi sana sana, lakini walipokutana na yule mwanaume Yesu akawabadilisha, wakawa sio watu wale wa zamani, wakawa ni watu wapya, watu ambao dunia haikutamani tena kukaa nao. Kwa tuliposema tuombe Pasaka, na watu wengine wanafikiria mchungaji anapenda penda tu watu waombage. Hapana, nilikuwa na tumsihi Mungu anusuru taifa letu.
Yesu Kristo alipokuja duniani hakuja kupanda maovu, alikuja kugeuza mioyo iliyoharibika. Mwaka mmoja kwa pale Mbeya nilikuona tulishuhudia watu watatu ambao walikuwa ni majambazi kabisa kabisa, majambazi kabisa, na bunduki wanazo. Wakafika nyumbani kwa mchungaji. Mchungaji, tumekuja na milioni 1 utuombee. Mchungaji akashangaa, milioni ya nini utuombee? Kwa sababu gani? Tumeenda kuiba kwa fulani jana, mshirika wako imeshindikana. Walifanya nini? Walipokwenda jioni, walipanga kuiba kwenye nyumba ya mshirika mmoja, mfanya biashara. Wakapanga plani ya kwenda kuvunja ile nyumba jioni. Walipofika jioni kwenye ile nyumba, wakaona kama kuna bahari. Macho anaona ni bahari, lakini kumbe ni nyumba ya kawaida, ila kwenye macho yao wale wamewatazamisha wanaona bahari. Wakakimbia. Kesho wakapita asubuhi, wakaiona nyumba ile ile na madirisha yale yale. Jioni wakasema tutawahi saa 2 leo kuja kuvunja. Wakaja jioni, wakuja saa 2 wakakuta ile nyumba inawaka moto. Kwenye macho wanaona nyumba inawaka moto, lakini nyumba yenyewe iko salama, ila kwenye macho yao wanatazamishwa nyumba inawaka moto. Hujaelewa bado? Hujaelewa bado? Yaani Yesu akikulinda, hata wangelikaa pwani waganga wa kienyeji wote Tanzania bara, unapita katikati unapeta. Wakasema tutavizia saa nyingine, kesho saa 3. Walipokuja saa 3 walikuta jeshi la Wamasai hawana idadi na wote wana bunduki. Wakaamua kukimbia. Walipokimbia asubuhi wakaacha bunduki, wakaja kumwambia nyumba, tusaidie huyo mganga uliyemwendea. Akamwambia mganga wangu yuko ndani, naishi naye siku zote. Akaingia ndani, akachukua Biblia, akawaonyesha mganga wangu ndio huyo hapa, huyo ndio mlinzi wangu. Haleluya. Oh, haleluya. Wale majambazi wakamwambia hatuelewi. Akamwambia kama mwelewi, niwapeleke kwa mchungaji wangu sasa. Wakaondoka na bunduki zao, wameweka kwenye mfuko wa salfeti. Watu wanafikiri ni mambao mbao, kumbe ni bunduki. Sio kwa mchungaji, hodi hapa mchungaji. Wakapiga hodi, twende kawakaribisha. Mshirika akasema, mchungaji, hawa ndugu zangu hawa wana ushuhuda ni majambazi, sikiza wanachotaka kukwambia. Wakaanza kusema Yesu ni kiboko. Hafananishi na, yaani hata kama akili yako ni ndogo, chukua neno moja tu tembea nalo. Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, inatosha. Yesu pekee ndio kwa na uwezo wa kufungua kile kitabu kilichoandikwa ndani na nje. Damu ya Yesu pekee ina uwezo kusafisha moyo wa mwanadamu. Yesu alikuja na ufunguo wa kusafisha moyo mbaya ugeuzwe kuwa moyo mwema, akatupatanisha mimi. Mimi kwenye ukoo wangu hakuwepo mchungaji hata mmoja, alikuwepo shemasi mmoja tu, naye mzee Danieli. Alikuwa shemasi akiwa na miaka kwenye 50 na kanisa la Pentecost Swedish Finnish, alikuwa shemasi, lakini hatukuwa na mchungaji. Wale mabaya yangu hayakuchukuliwa na ukoo, lakini Yesu Golgotha kama siku ya leo ambayo tunakumbuka imebaki sanda pekee. Haleluya. Oh, haleluya. Kama hujaokoka, kama mtoto mdogo bado hujawa na Yesu bado. Kwa tabia, kwa mawazo, kwa mwenendo. Pasaka hii isipite kama fasheni.